Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Kama unakumbuka, juzi Rais Samia Suluhu Hassan alifanya teuzi mbalimbali za mawaziri wanne, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali pia alimteua mwanasheria mkuu mpya. Na katika wale ambao walifanikiwa kuteuliwa kushika nyadhifa za uwaziri ni January Makamba ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa nishati akichukua nafasi ya Dr. Medard Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Lakini wapo wengine pia ambao waliteuliwa akiwemo waziri wa mawasiliano Ashatu Kijaji ambaye alichukua nafasi ya Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa pia. Lakini pia waziri wa ujenzi ameteuliwa Profesa Makame Mbarawa akichukua nafasi ya Dr. Chamuriho ambaye naye pia uteuzi wake ulitenguliwa. Lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Felesh naye pia aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, huku pia Dr. Tax akipewa nafasi ya kuwa waziri wa ulinzi akichukua nafasi ya marehemu Elias Kuandikwa. Sasa hapa nakupa nafasi ya kusikia kauli ya kwanza kabisa. Sasa hii ni kauli ya kwanza kutoka kwa January Makamba baada ya kuteuliwa. Namnukuu, anasema: nawashukuru nyote mlionitumia ujumbe wa pongezi na kunitakia heri. Sio kazi nyepesi, lakini nitajitahidi. Namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa imani aliyoonyesha kwangu. Sitomwangusha. Katika wiki zijazo tutaonesha kwa vitendo umuhimu wa sekta hii kwa mustakabali wa nchi yetu. Hiyo ni kauli ya January Makamba na ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, na watu mbalimbali wameonyesha kuguswa na hilo na wametoa komenti zao. Victoria kupitia Twitter, mtu mmoja anaitwa Forgiven V Muro anasema Mungu anajua ni kiasi gani ulihitajika katika baraza la mawaziri Brother January. Maombi yangu kafanikiwe zaidi ya matarajio. Hongera tena na tena. Asati Ayo anasema ni furaha yetu tukiwa na watu wanyenyekevu wa mioyo watumikia wa Tanzania. Kila la heri kaka. Mmoja anaitwa Charia Ara anasema Ara akuongoze katika hili jukumu zito brother. Bin Adam anasema all the best brother. Kachimanga anasema nina imani sana wewe. Prince Michael Masawe anasema utukumbuke kwenye ufalme wako mkuu. Azikiwe anasema kila la heri.